Soka challenge, soka challenge, goal 255. E bana, swali ambalo tutaenda kupiga leo kwa mashabiki tofauti tofauti wa games. Mchezaji akibanwa na haja, akibanwa na haja yoyote, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, lakini ile imemshika yani ndaki ndaki, katikati ya mechi au mechi ndio inaanza, nini kinatokea pale? Tunafanya substitution, anaingia mwingine anatoka, au tunamruhusu aende kufanya mambo yake afu arudi? What if a player gets a short call within a game? What will happen?
If he gets a what?
A short call.
What's that?
He needs to go and have a I mean, to urinate and stuff.
Oh, okay.
Yeah. And it's hard, hard short call.
He has to hold it in.
He has to hold it in. You sure?
Yeah, he has to hold it in.
What about what if he pees on himself?
Yeah, You have to hold it In.
the game.
Yeah.
Kujisaidia.
Eh?
Kujisaidia.
Bwana, kwaje?
Aisee, mbona kama swali ngumu sana hilo kwa upande wangu mimi, kwa sababu
Anatakiwa
apambane na hali yake, haruhusiwi kutoka.
Kweli?
Kwa timu yetu sisi anaweza akaenda akafanya yake na akarudi game ikaendelea. Tuko vizuri.
Mshike ile inakuwaje?
Anaruhusiwa kutoka.
Eh, anaruhusiwa.
Hata kama aje itachukua dakika 3, dakika 4.
Yaani, atavojichelewesha yeye ni mpango yeye na timu yake sasa.
Rahisi sub labda. Eh? Atapiga labda sub.
Eh?
Sub, anaomba sub.
Anaomba?
Au avumilie au aombe sub tu atoke.
Haiwezi katokea.
Kiongozi, jamaa anakwepa swali. Ikitokea kama hiyo scenario, hii dunia ina mengi. Nini kinatokea pale? Jamaa kashakwepa.
Na mimi nakwepa pia, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kwa sababu unapoingia kwenye dimba umeshajipanga kimwili, kiakili.
Basi atoke achie wengine acheze, aondoke tu.
Siwezi kujua kwa sababu mtu lazima anaweza akabana na haja lakini akaendelea kuvumilia, akaendelea kucheza.
Kwa pale anavumilia. Aombi sabu.
Sijajua.
Au anamruhusu anatoka anarudi.
Sijajua kimpira kama dakika 6 anaweza kufanya sabu, ila anaweza kaomba.
Sasa hapo inabidi ajikaze tu. Ila mkojo ila inabidi ajikaze tu, maana yake atafanyaje sasa? Ndo tayari anategemewa yeye pale uwanjani amalizi.
Ataomba sabu.
Anaomba kutokea tukapewa kadi nyekundu mechi na Azam kule. Tukakipiga wao Azam ndo walikuwa wanaomba mechi iishe. Wadi sisi tuko pungu. Baka na kadi nyekundu, ila wao sasa kukata gogo tu dakika 5 na kurudi. Aende akirudi pale alete.
Haya,
Kwambie kitu. Haja ni kama mchezaji labda amefanyiwa faulo, ni mfano wa haja. Haja ni kama jeraha. Inapotokea haja, basi mchezaji anamwambia refari kwamba nina shida, nataka nikatoe haja ndogo ama kubwa. Refari anamfuata kamishna wa mchezo, anamwambia ruksa, mchezaji anaondoka, anaenda kufanya haja, afa anarudi.
Vumilia tu na kukaza tu mpaka dakika iishe, kwa sababu sidhani kama anaweza akatoka nje ya uwanja wakati ndo hivyo hajafanywa sabu na kusema hivi 1 2 3, sijajua.
Haendi, anajinyea hapo hapo. Ndio. Kama ni mkojo anajikojolea.